Pale Yanga kuna wachezaji ambao mikataba yao imemalizika. Frenki, wachezaji ambao wanatajwa mikataba imeisha. Nimesikia Pacome, nasikia wapo wengi wengi eh?
Kipo kijiji.
Unaweza ukatengeneza kikosi.
Ndio maana wanaforce watu wabakie baadhi yao.
Kikosi.
Eh?
Kikosi.
Wapi hao?
Simemsikia hapo.
Inawezekana Swaiba alipitwa kidogo.
Okay. Yao kwanza.
Yao Kouassi anamaliza mkataba.
Yes, yeah.
Ehe.
Yao anamaliza mkataba. Unakuja Khalid Aucho,
The Tank.
Pacome sinaona na mazungumzo ya kumuongezea huyo.
Mudathiri Yaya.
Ehe, kwa Pacome tutafika, Frank ameweka akiba.
Mudathiri Yaya, Clement Mzize.
Azizi Andabwile.
Clement Mzize.
Mzize.
Yeah.
Azizi Andabwile.
Yes, Aziza Dabwire, Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda. Yeah, ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa haraka haraka wamekuja kichwani mwangu.
Sio na Djigui Diarra.
Hapana, hadi 27 huyo.
Aliongeza 27 eh?
27.
27, yeah.
Ko mbona kikosi sasa?
Yeah.
Mabeki wenyewe ukitoa Kouassi yao, Azizi maana yule sio beki yule.
Na Dickson Job.
Ya Jobu pia naye mkataba
Na Dickson Job wewe.
Yeah.
umeisha. Juzi tulizungumza hapa na wakala wake, si ndio?
Yeah.
Ambaye baba wake mdogo George Jobu.
Yeah. George Job, yeah. Kwa hao ndio wachezaji ambao wanamaliza mkataba.
Hebu kwanza Kouassi, Jobu,
1, 2,
Maxi, Aucho 4, Pacome 5, Mzize 6, Musonda 7, Mudathiri 8,
3, 4, 5, 6, 7, Mudathiri 8.
Msheri.
Msheri. Sina taifa naye.
Basi kwa kuna wachezaji kama 8 hivi ambao huenda akaondoka. Hao ndio wachezaji ambao mikataba yao imeisha na mazungumzo yanaendelea. Kimwaga, unaona wachezaji wakibaki wote ambao Yanga anawahitaji, maana achilia mbali wale ambao Yanga mwenyewe atakuwa hawahitaji. Maana hapo likigusa moja kwa moja kina Pacome, kina Mzize na wengineo.
Mpaka sasa sina taarifa ya Dickson Job kwamba pengine anaongeza au vipi, kwa sababu tulizungumza na wakala wake juzi akasema ndo wanajiandaa kwenye kufanya mazungumzo, lakini kuna ofa zingine ambazo zipo mezani kwenda kwa mchezaji huyo.
Anaongeza au anaondoka.
Pacome Zouzoua nilipata taarifa kwamba ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Young Africans. Japo sijapata kujua ni mkataba wa miaka mingapi ambao unatajwa kusaini yeye kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo.
Manake hayo ni mazungumzo ya mdomo sasa ambayo hayana dhamana.
Ni mazungumzo ya mdomo ya lakini
Muda wote walete.
ya Kouassi majeraha yule.
Inawezekana ndio ikawa ni ageni.
Majeraha yule anaweza akakaa kwanza akatulia, akaja mtu mwingine pale. Akasajiliwa kama ilivyotokea kwa mchezaji ilikuwa ni
Simba hivi au Ben Klam kwanza salisota kidogo kama miezi 6.
miezi 6.
Sio msimu mzima kabisa.
Azam pia kama nakumbuka kuja Zaka akatuambia mchezaji gani yule alikuwa?
Alassane Diao
Yeah,
Diao
wakamuingiza Branco.
Alassane Diao.
akamuiza Branco.
Yeah.
Kwa hiyo Yao Kouassi inatajwa kuwa hivyo hivyo pia.
Mfano hata huyu nani Ayubu Lakred.
Black Red pia.
Yeah, Ayubu pia.
Yeah.
Khalid Aucho yupo katika mafikirio. Kwangu mimi hata kama ndo mtu ambaye anatoa mkataba, Khalid mimi nikaa chini wanafikiria, kwa sababu kuna vitu ambavyo sasa hivi vinakataa kwa mchezaji.
Aviendi.
Yaani Khalid Aucho the tanki limejaa maji, limekuwa zito. Yaani hata ukiangalia kiwanjani kuna vitu fulani ambavyo anakosa kama unyumbulifu.
Hatari.
Kwa hiyo wachezaji ambao ukiangalia wale ambao wamekuwa wanapata namba sana, Clement Mzize na yeye taarifa nilikuwa nazo ni kama vile watu wamemshawishi bana bakia hapa.
Abakie.
Dili lile la uko wapi huko?
Zamalek huko.
Achane nalo.
Kama vile achane nalo tu, kijana baki hapa tutakupa maisha wewe.
Sawa. Bana, tumekusogezea hapo.